Viko baadhi ya vilabu vimekuja kutafuta saini na kandarasi ya Djigui Diarra katika ardhi ya Tanzania. Unasemaje maoni yako? Ni bora akatafute changamoto sehemu nyingine, lakini pia tumeshuhudia Young Africans wakizitupilia mbali ofa hizo na kusema Diarra is not for sale.
Unajua hapo sasa ndo hapo unaweza kuelewa huyu injinia ni kiongozi bora kiasi gani kwa uwezo aliofanya Diarra. Diarra kwa jinsi anavyoonyesha kiwango bora, ambao anaweka benchi wachezaji ambao wanacheza Ulaya. Ni mchezaji ambao sio kucheza hapa, lakini kwa kuwa kuna injinia, kwa kuwa kuna huyu kiongozi bora, Djigui Diarra anabaki ndani ya Yanga. Na mimi niwe mkweli kabisa. Na mimi niwe mkweli kabisa, huyu Djigui Diarra angekuwa sio injinia asingeendelea kubaki ndani ya Yanga.
Ha?
Kuna huyu injinia na kuna huyu Djigui Diarra na Pacome. Hawa ingekuwa sio injinia, huyu Pacome na huyu Djigui Diarra wangekuwa ndani ya Simba tungewauza. Wangeshaondoka kabisa kabisa. Lakini sababu ni moja tu, Yanga kuna injinia wanabakia. Ili uwe timu kubwa uweze kubakisha wale key player. Tukiri wazi, tukubali kwamba hii ndio maana halisi ya kujiita timu kubwa. Unaweza kuwabakisha wale wachezaji wako bora kwa gharama yoyote ile. Unasema kwamba sisi hatuuzi. Naelewa vizuri viongozi wa Yanga. Hii ndio maana halisi ya kuwa timu kubwa. Una uwezo wa kumbakisha mchezaji mkubwa. Brother, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Engineer ni mfano wa kuiga ndani ya Yanga Africa.
Engineer
ni mfano wa kuiga ndani ya Yanga Africa.
Anaonyesha ubora wake kiasi gani haswa pindi pale anapokuwa anahitaji mchezaji na kuja kuisaidia Young Africans. Miongoni mwa maono aliyokuwa nayo ni kuhakikisha ya kwamba Young Africans inabeba taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaiona ndoto hiyo na vision hiyo anayo kwa yale anayofanya. Mchezaji mwenye quality anaendelea kusalia ndani ya Yanga.
Unajua ukianza kuhesabu unaanza moja mpaka unaenda 10. Umeelewa? Kwa mambo anayofanya engineer. Akisema atajenga hata uwanja. Akisema ataipeleka Yanga kokote atapoipeleka, yuko sahihi kwa sababu tayari anafanya kwa vitendo. Unajua huyu ndo kiongozi ambaye tunamtaka sisi. Huyu ndo kiongozi ambaye mwenye vision. Na mimi sioni aibu kumwambia engineer ni kiongozi bora. Unajua engineer anaweza kumsajili mchezaji yoyote akaja ndani ya Yanga. Kwani si tumeona kwa mfano engineer anaweza kwenda kumsajili mchezaji yeyote. Na wana Yanga wanasema Elie Mpanzu tayari washamsajili Yanga. Mimi niwaambie tu, kama Yanga kweli wanamtaka Elie Mpanzu, wanampata.
Eh?